Shamba la mizabibu, shamba la Bwana.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Na mwenye huruma na rehema watupenda, aidha wajifunua kwako kwa nyakati tofauti tofauti, wajifunua kwetu kwa nyakati tofauti tofauti na kwa njia tofauti tofauti, lakini haswa uwepo wa mwanao kwa njia hii timilifu sana katika Ekaristi Takatifu tunayoadhimisha sisi wahudumu wa wema huu wako katika misa takatifu. Tujalie tujifundishe kumheshimu, hivyo basi tuweze kunufaika na adhimisho hili na tuweze kuandaliwa, tuweze kulishirikia kwa njia timilifu pamoja nawe katika utimilifu wa nyakati unaishi na kutawala milele na milele. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Amina. Basi wapendwa wa Mungu, karibuni.
Naam.
Umesahau litany. Mary, Seat of Wisdom, pray for us. Mother Mary, Queen of Radio Maria, pray for us. Beautiful. Don't forget that next time.
Naam.
Asante sana. Kumkaribisha mama kusali nasi. Mama alisema kwamba kama anavyosema, mimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena.
Ndivyo neno.
Radio Maria hivyo hivyo. Venye tulivyo sisi, hizi mashine zote, mitandao hii yote ni kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya jina la Bwana. Kwa hivyo yeye ni kifano chetu. She's an example, she's a model of service to the will of God or heeding the will of God. So pray for us as she pray for us. Tuombea anapotuombea, na kwa pamoja basi tutaweza kuweza kumhubiri Kristo ambaye yu kati yetu kwa njia timilifu sana katika Ekaristi Takatifu. Wapendwa wa Mungu, kunayo maneno ambayo tunasoma katika maandiko matakatifu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Je, maneno haya twayatekeleza vipi? Tunayo maneno ambayo tunasoma katika maandiko matakatifu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, ama fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Je, maneno haya yatekelezwa wapi? Yatekelezwa lini? Basi ukitumia tu maneno yako tueleze kupitia mtandao wetu. Naona Facebook, WhatsApp yetu bado ingali ina changamoto, lakini tunaweza kuifuatilia, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Tuna Facebook pale, unaweza tu kuandikia pale kwa Facebook, comment pale kwa Facebook, Tuandikie ujumbe mfupi, tuko tu sawa, yote ni yetu. Na hivyo basi tuweze kusafiri kwa pamoja katika tafakari yetu hii leo, tukiendelea basi na kuhusu sakramenti ya Ekaristi, tukisema ni moja kati ya sakramenti za kutuzaa katika imani katika kanisa na kutuingiza katika Ukristo. Na basi tukapata majina tofauti tofauti. Tulisema kwamba katika haya majina tutambua utajiri wa kipekee sana wa Ekaristi, kwa sababu yale majina yote yanaashiria we call it the extension, vile ambavyo tunaweza tuseme aje, yani Kristo anavyojieleza kwetu, anavyojishirikisha katika maisha yetu kwa njia tofauti tofauti, kiasi kwamba hata ametupa maneno mengi ambayo yanaelezea matukio haya yote. Sawa sawa. Lakini sasa ule ni utajiri wa kwanza. Utajiri wa pili tulisema ni kwamba Ekaristi ina nafasi muhimu sana katika mpangilio wa wokovu wetu.
Wa wokovu wetu.
Yes. So kwa hivyo Ekaristi katika mpango wa wokovu, ule ni utajiri mwingine. Manake inamaanisha nini? It is at the center of our salvation. Ipo katika ile tulisema, kumbuka tulisema ni chemi chemi na ni kilele.
Kilele.
Kama hivyo ni chemi chemi na kilele, inamaanisha ina permeate, ipo all through, kwanza mwanzo mpaka mwisho Ekaristi ipo. Na lile ambalo twalifanya, wapendwa wa Mungu, lile ambalo kanisa lilifanya, lile ambalo maandiko matakatifu yanafanya ni kitu kimoja, kuendeleza wokovu ambao tumetwaliwa na Kristo. Kwa hivyo hayo tunayofanya isipotuelekeza kwa ukombozi na wokovu, basi tutakuwa tumemiss the point. Na ndio basi Ekaristi ipo katikati haya yote.
Hii ndio inagawa mengine yote, hii ndiyo inahitimika katika mengine yote iwapo yanasherekewa vizuri. Basi tunasema ipo katika wokovu wetu, na huu ni umaridadi mwingine wa kipekee sana katika sakramenti ya Ekaristi. Lakini sasa mbona tunasema ipo katika wokovu? Tuulize swali, tunatumia nini wakati tunaposherehekea Ekaristi? Kabla tujajibu hilo swali, kumbuka hivi kwamba tangu mwanzo, tunaposoma kitabu cha Mwanzo, in the beginning, in the beginning there was, there was, there was, and then God said, let there be, isn't it?
No.
And then when he's creating man, what are we told he did? Ile ardhi ama ile ardhi ambayo ilikuwa kwa ule udongo aliokuwa amesema uwepo, akachukua tena. Sasa hakusema na kuwe, akapa huyu mtu aliyemuumba hadhi mpya, sababu tunaambiwa kwamba akaumba mtu. Kwa sababu mwandishi anatuelezea kwamba kati ya yale ambayo yalikuwepo, hili moja likainuliwa na likapewa hadhi mpya, likapewa maana zaidi kwa njia ya kipekee sana, lakini tayari lilikuwepo.
No.
He did not start from scratch kwa hili ambalo ni la kipekee sana. The same thing inapokuja ni kwa wokovu wetu, haanzi tena kama vile alivyoumba venye tunasema in Latin ex nihilo or ex nihil, from nothing.
From nothing.
Kwa hivyo hata ukombozi haufanyi from nothing. Hapana, kwa sababu hataki liwe ni fumbo ambalo mwanadamu hawezi lishiriki. Hata vile ni kitu ambacho kimetengana sana na mwanadamu, kwa mwanadamu anasema mimi nipo tu nangojea ukombozi, mimi nipo tu nangojea kukombolewa. Hapana, anataka jambo hili liwepo kwa njia timilifu zaidi katika maisha ya mwanadamu. Basi alichukua kenye kilichokuwepo na akikapa hadhi mpya, huku akimtumia huyu mwanadamu kwa sababu anataka amshirikishe yeye kwa ukombozi wake. Na ndio huwa anakukumbusha kila wakati usemi huwa Mtakatifu Agostino, aliyekuumba kama haupo hawezi kukomboa kama haupo.
Haupo.
Kwa hivyo kukumba sawa, hakukuhitaji, lakini kukukomboa anakuhitaji.
No.
Na sasa tunasema kwamba Ekaristi ipo katika mpangilio wa wokovu wa Mungu.
Anakuhitaji.
Basi inamaanisha nini? Kama ndio akukomboa lazima uwepo, inamaanisha katika kuwafikisha hii Ekaristi lazima kiwepo alichokiumba. Na cha mwanzo ni nini? Ni mwanadamu mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye anayekombolewa. Lakini sasa huyu mwanadamu alikuwa ametawalia jinsia zingine za, tuseme aje, za kushirikisha wema wa Mungu katika maisha yake. Kwa hivyo tunaposoma katika Agano la Kale tunasikia kuhusu vile ambavyo hawa watu walikuwa wanatoa sadaka, si ndio? Matoleo yao, sijui ngano, sijui maele, sijui kondoo, sijui jiwa na vitu kama hizo. Sitaki kurudia yale. Lakini haya ambao walikuwa wanayatoa kwa ile sadaka ndio haya Kristo anachukua tena. Anachukua katika umbo la mkate na divai, ambao si mwenyewe aliyelianzisha kulisherehekea kwa njia ile. Wayahudi walikuwa wanazitumia hizi. Kumbuka walikuwa wanakula mkate ambao hujatiwa nini? Chachu. Sawa sawa? Wakikumbuka nini? Kule kuvuka ama yule malaika ambaye alivuka nyumba zao ama aliruka nyumba zao, huku hakuwa wazaliwa wa kwanza, lakini akawa wa Misri, ndio awaweke huru. Kwa hivyo hata sasa, kwa sababu wale walikombolewa na ile hasira, kutokana na ile hasira ya Bwana, hata sasa ndio tukombolewe tena. Sasa hatutakombolewa ati kutokana na ile hasira ya Bwana, bali ni sisi kwa hiari tutajiingiza katika umaridadi ambako sasa anayetolewa sio kuuliwa kama adhabu, yeye ndiye anayejitoa afe msalabani. Ndio wanaokubali kumfuata huyu mwenye amekufa, basi wanaokoka ama wanakombolewa. Ndio basi tunasema Ekaristi ipo katika mpango wa wokovu kwa sababu Kristo anachukua yale yaliyopo na ayabariki na anayatoa. Kwanza ule wakati sasa isiwe tu ni chakula cha mwanadamu, isiwe tu ni kumbukumbu ya kukombolewa kwa Waisraeli, bali iwe ni kumbukumbu ya taifa mpya lililokombolewa kwa damu yake. Damu yake kuniradhi. Naona. Sasa hata hiyo Sunday tulisikia, by the way. Si unakumbuka Yesu alisema aje? Enenda katika kijiji, utampata mtu ambaye amebeba mtungi wa maji, mfuate. Utakapofika kwake pale utaona punda aliye nini? Mtoto mwana punda, si ndio? Ambaye hajapandwa na mtu, sio? Hajatumika wakati mwingine. Mfungue. Katika hali ya Mungu kutukomboa, anachukua kile kilichopo. And that's why we are saying the Eucharist is in the center of our salvation.
Our salvation.
Ni vitu ambazo tunavyo, lakini sasa Kristo anazichukua, anazifanya zake yeye mwenyewe, kwa sababu angetaka katika zile vitu aonekane. Hataki liwe ni jambo ambalo tumetengwa nalo, hapana. Na ndio basi tuambiwa, Hawa ndugu zetu pale mwanzoni walikuwa wanachukua sijui mazao ya kwanza, sijui wanapeleka inatolewa sadaka, sijui walikuwa wanatoa mwana kondoo ambaye hana nini na malile. Sitaki kuingilia yale mambo kwa sasa, lakini nataka kuwakumbusha kwamba mbeleni ile sadaka ilikuwa inatolewa kati ya vipaji ambavyo watu wanazo, na sasa ndio hizo Kristo wakati utimilifu wa nyakati amechukua mkate, amechukua divai, sawa sawa. Na ndio basi alipochukua hizi ambayo ni matunda ya ardhi, ni baraka kutoka kwa Mungu, ni bidii ya wanadamu. Sasa iwe tena sio tu matunda ya ardhi, bidii ya wanadamu ambayo itainufaisha miili, bali sasa itanufaisha mioyo, kwa sababu watu watakombolewa.
Watakombolewa.
Hapa ndipo kwa njia ya kipekee sana basi tuambue kwamba Ekaristi ipo katika mpango wa wokovu, manake ule mkate ambao tuautumia kusherehekea misa takatifu, ile divai ambayo tutasherehekea ile siku hainyeshi kutoka juu kama mvua, ama kama ile maana ya zile nyakati, haichimbuki kutoka chini kama oil, kama mafuta. Hapana. Wanadamu wamechukua muda wao kuandaa hizi vipaji kwa sababu yao mahitaji yao kama kawaida ya wanadamu. Lakini sasa Kristo anapokuja anaipa hadhi mpya, inakuwa sasa sio kwa ajili ya kutumika tu na wanadamu, bali sasa inatumika kwa ajili ya mambo ya ukombozi. Sasa Ekaristi, yani tunasema hivi kwamba inatumia vitu za kawaida, lakini inaleta vitu ambazo sio za kawaida katika mpango wa wokovu wa mwanadamu.
Za kawaida, no.
Sijui tumefuata na mpaka hapo?
Tuko pamoja.
Si ndio hivyo sasa. Lakini sasa kitu kingine ambacho si kigumu vile, lakini ni kina umaridadi wake, ni kwamba katika mpango wa wokovu, kwa sababu wokovu ni hiari, sio wa kila mtu. Unajua wakati Waisraeli walipokuwa wanakombolewa kutoka kule utumwani na malaika wa Mungu amekuja ameua wale wazaliwa wa kwanza na mambo kama yale, Wayahudi wote waliweza kukombolewa, kwa sababu sidhani kuna mwenye amepaka ile damu kule kwa mlango wake, wote kwa pamoja mpaka ile bahari ya Shamu.
Wote kwa pamoja.
Walikombolewa wote, manake walivuka wote kwa pamoja. Lakini sasa katika Ekaristi sio kila mtu. Kwa nini? Hata tazama Kristo anapoelezea, mimi ndio mkate wa uzima. Anayekula mwili wangu hatakufa milele, hatakufa kamwe. Lakini hawa hata mitume wake waliokuwa karibu na yeye, sio mitume wake, wafuasi wake waliokuwa karibu sana na yeye, alisema hili neno ni ngumu bwana, ni nani atakayeweza kulitunza? Nani atakayeweza kuliendeleza? Basi wanaondoka. Ndio tunauliza hata kina mitume wenyewe wanaulizwa, na nyinyi pia mnataka kuondoka? Unajua Kristo anapenda saa zingine ako so straightforward, alikuwa straight shooter. Apiti hivi hivi, hapana, moja kwa moja. Na nyinyi pia mnataka kuondoka? Unaona? Lakini anasema tutaenda wapi na wewe ndio nini? Uzima wa milele.
Wa milele.
Lakini sababu ya wale kuondoka ni waliposikia kuhusu mwili wake. Ama mkila huu ni mwili wangu, ama asiyekula mwili wangu. Sawa sawa. We call it that, Yohana ndiye anaelezea vizuri sana. Kumbe katika Ekaristi kunaleta ule mgawanyiko. Kwa sababu gani? Kuna wale walioko tayari kukombolewa, lakini kuna wale ambao wanadhania washafika.
Ushafika.
Tungali tunaongea kuhusu Ekaristi katika mpango wa wokovu, kwamba wakati mwingine inaleta mgawanyiko.
Wa wokovu. Mgawanyiko.
Hata kumbuka, kuna wale ambao walilishwa wale 5,000 pale. Tunaambiwa si walikuwa 5,000, lakini wanaume pekee walikuwa 5,000. Wengine pia hawahesabiwi. Unaona, katika kule kuwalisha kuna mtu anashangaa, ametoa wapi hizi nguvu? Ningetamani nimuelewe zaidi. Lakini Wayahudi wetu hawa, viongozi wetu hawamtaki. So kuna mgawanyiko.
Mgawanyiko.
Lakini sasa hatimaye kwa wale ambao wanamfuata kwa umakinifu zaidi wataruhusu huyu anayejitoa kwa umbo la mkate na divai, basi watahuishwa na yeye na watakuwa na wasiwasi watakapoweza kumkiri. Basi huo ni utajiri wa pili, kwamba Ekaristi ipo kati yetu kwa njia ya vitu ambavyo vyaonekana, lakini kwa maneno ya Kristo na msaada wake vinajaliwa utajiri mwingine mpya ama hadhi mpya. Sawa sawa, zinatumika kama vyombo ya ukombozi. Utajiri wa tatu upo karibu.
Labda nikikurejesha tu nyuma katika hiyo swala la mgawanyiko. Nakumbuka kuna wakati Yesu alisema hakuja kuleta amani duniani.
Aha, asante, ni kweli.
Hakuja kuleta upatanisho.
Ni kweli. Akila anasema vizuri sana, mlidhani, mwadhani nilikuja kuleta kuhubiri amani. Hapana, nilikuja kuleta mgawanyiko.
Naam.
Sasa ndio hivyo sasa, ule mgawanyiko.
Naam.
Sio mgawanyiko kwa sababu ya vita. Mgawanyiko kwa sababu ya wale ambao wanatamani wafanyike upya na utajiri ulioko ndani yao kama wana wa Mungu dhihirike, na wale ambao washafika katika hali hiyo kama wa ulimwengu na wanadhani kwamba hawahitaji mwingine.
Naam.
Sasa wale wanajua wanahitaji Mungu watanyenyekea wamfuate Kristo na mafundisho yake. Wale wadhani kwamba washafika watashangaa, unatuambia nini bwana? Sisi tunakula twashiba. Si juzi tu tumesikia vijana wakimuuliza, sisi baba tunaye baba yetu na ni Abrahamu. Sasa kama ndio hao. Anajigamba anaye baba yake Abrahamu, hivyo basi atapitwa na umaridadi wa Kristo kuwa kati ya watu wake. Ndio huyu Kristo anaposema toeni mle, atashangaa, nini tena? Wajua hata anaposema msipokula mwili wangu, wengine walishangaa, huyu jamaa, huyu kijana anatuambia nini? Yaani hata
Lishwa maana na wakakufa.
sasa wewe unatuambia kuhusu nini eh?
Naam.
Hata wengine wananugunika, anatuambia huyu jamaa anatuambia tule nyama ya watu. Wasielewe maridadi. Na ndio tunasema basi Ekaristi katika mpangilio wa wokovu ipo katika hali yetu na mankuli. Na ndio tunaambia we use things that are normal to us, vitu ambazo ni za kawaida kwetu.
Za kawaida.
Lakini kwa sababu sio tendo letu tendo la Kristo, basi halileti manufaa ya kawaida. Manufaa tunayojaliwa kupitia hizi vitu za kawaida ni yale ya kimungu. Human effort and fruit of human labor that begets fruits of divine action. Because ni tendo la kimungu.
Naam.
Hata ingawa latumia vitu za kimwanadamu, kwa sababu ni tendo la Kristo mwenyewe.
Kimwanadamu.
Basi ule ulikuwa utajiri wa pili. Utajiri wa kwanza tulisema ni majina.
Majina.
Utajiri wa pili tumesema kwa sababu Ekaristi ipo katika mpangilio wa wokovu.
Wa ukoo.
Na tumesema kwamba hatuendi kanisa haliendi kutafuta vitu huko, kwa sababu Kristo mwenyewe hakutafuta, alitumia vitu zenye zipo sawa sawa, akazipa hadhi mpya. Sasa utajiri wa tatu ni katika jinsi ambayo twasherehekea. Kukumbuka tulisema moja ya lile majina ambayo twaitoa kwa sakramenti ya Ekaristi ni karamu ya mwisho. Remember the Last Supper, isn't it? Kwa hivyo tunapoongea kuhusu the Last Supper, why last? Yeah, tunapoongea kuhusu last, why last? Mbona tuite last? Mbona tuite karamu ya mwisho? Kwa sababu tungetaka kuitilia maanani sana. Tungetaka kuchukulia kwa uzito kweli kweli, kwa sababu hakutakuwa na karamu nyingine. Lakini sasa hii karamu ya mwisho uzuri wake ni huu. Haikutendeka kadiri ya miaka sasa 2000 inayoelekea. Lakini hata sasa tena latendeka. Kwa hivyo hii karamu ya mwisho, kwa sababu hakusema nimefanya hivi ndio muwe mnanikumbuka, alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Unakumbuka.
So every time, kila wakati tunaporejelea sherehe hii ya hii karamu ya mwisho, tunaifanya ikiwa mpya kama ilivyokuwa hiyo siku. Na ndio inakuwa ni maneno yake mwenyewe Kristo. I keep telling you it is existential. Ni jambo ambalo latendeka hata sasa. Lipo hata sasa. Ni kitu ambacho kipo hai hata sasa. Unaona? Neno anaposema do this in memory of me, sio tukio tu la historia ambalo lilipita, hapana. Ni jambo ambalo larejelewa mpaka leo hii. Tumelirejelea asubuhi ndio tumeshiriki misa. Tutalirejelea tena saa 7 ndio tutashiriki misa. Tutalirejelea jioni. Lakini kesho tuongea zaidi kuhusu kulirejelea. Na ndio tunasema sasa huo utajiri wa kipekee sana kwamba Kristo alifanya kadiri ya miaka 2000 ambayo ilipita, lakini hata sasa bado tungali twalifanya, twalirejelea, twalisherehekea tena. There is nothing as rich, as beautiful, as magnificent, as meaningful as that. Ama kuna kitu kama hicho? Hakuna. Kwamba kilitendeka miaka kama ama kilianzia kutendeka huo wakati. Na yale manufaa kilio yaleta mpaka sasa hivi tungali tunafurahia.
Naam.
Na sio tu hivyo, ilipoanzia halikukamilika. Okay, sawa, lilikamilika lakini haikuisha. That's better. It was completed but it wasn't finished. It is being re-celebrated. The books of the church says reenactment. Kulifanya tena na tena na tena. Na ni nani anayefanya? Tulisema Ekaristi ni tendo la Kristo, kwa hivyo ni Kristo mwenyewe ambaye anafanya hili. Basi hakuna jambo lingine ambalo linaweza dhihirisha utajiri wa kipekee sana kuliko hilo katika Ekaristi, kwamba alilifanya hiyo wakati na hata sasa analifanya. Uzuri ni kwamba jambo hili punde tu alipofufuka, mara moja mitume alikuwa anakutana na alikuwa anagawana. Nana alikuwa anagawana ule mkate. Sasa alikuwa anafanya sasa ile sherehe, hii karamu ya mwisho alikuwa anaifanya, na venye walikuwa wanaifanya hata leo ndio tunaifanya. Huo ndio maridadi mwingine, hakuna tofauti.
Kuna tofauti.
Sasa labda mpangilio hapa na pale, maneno ambayo inatumika hapa na pale, venye tunakaa, mambo kama hayo, kwa sababu kuna baadhi ambao hapa lazima ioane ifiti, you know. Kwa mfano Ule wakati watu wote walikuwa wanabatizwa walikuwa watu wazima. Nimechukua tu mfano. Mitume wenyewe ndio alikuwa analiongoza. Sasa lazima wangefanya ile tunasema succession, kwa sababu sasa hawapo wao wenyewe, lakini ule uwezo wa wao kuongoza ile sherehe lazima wangeugawia wengine, lakini hawangeweza kugawia wengine pasipo wao kujifundisha kwa mwenye aliwashirikisha ule uwezo na washirikishe wengine kwa kuwawekelea mikono na kuwaombea. Hata tunapata ule a very good example wakati wanapo replace Judas, wanasali, wanatafuta yule, wanamuombea, wanamwekelea mikono na basi anakuwa an apostle like them. Na hata unasoma kitabu cha mitume, wanapoanzisha kanisa popote pale, walikuwa yule ambaye anateuliwa kwa kuwekelewa mikono na kuombewa ndio apate nani? Roho Mtakatifu. Asitende haya ama siongoze sherehe ya karamu ya mwisho kwa kujituma yeye mwenyewe, bali kwa kuelekezwa na mwenye kuianzisha ambaye ni Kristo, anayewajalia watu wake Roho Mtakatifu, ndio aweze kutekeleza wajibu kama anavyo ama alivyoelezea. Kwa hivyo tukio hili twaliendeleza kama vile tulisoma katika kitabu cha Mwanzo, ambako tunasikia kwamba nao mitume walikuwa wakikutana kila siku ya mwanzo ya juma, sawa sawa, na kugawana mkate. Lakini sasa kuna mpangilio fulani ulioko. Na mpangilio tulio nao hata kwa sasa ni kwamba mwanzo kabisa huwa tunaanzia na nini? Na liturujia ya neno.
Ya neno.
Sababu lazima watu watayarishwe. Wanahuishwa kwa yale maneno ndio wavutiwe. Ndio watakaposhirikishwa liturujia ya Ekaristi, tayari nyoyo zao zishainuliwa kiasi kwamba wanamtambua huyo anayemfuata. Hawapo tu. Tulisema haya sio maana ambayo ilitoka juu mbinguni. Ulikuwa mkate ambao ulikuwa chakula cha mtu cha kawaida ambacho angekila tu ndio apate nguvu na nguvu ya kufanya kazi. Lakini sasa baada ya hili liturujia ya neno tumeelezewa yaliyotendeka katika historia, ambayo kawaida liturujia ya neno tuna somo ambalo tunaweza tuma kwa manabii, tuseme tu Agano la Kale wakati mwingine, isipokuwa wakati wa Pasaka tunaposoma Matendo ya Mitume, na wakati mwingine katikati ya juma ambapo tunasoma nyaraka, aidha iwe na Mtakatifu Paulo, Petero, Yohane, Yakobo.
Nyaraka.
Unaona. Lakini sasa kuna neno, kuna wimbo wa katikati na kuna maisha ya Kristo ama historia ya maisha ya Kristo katika Injili. Hiyo ni katika zile tunaita synoptic, zile ambazo zinafanana, ama hiyo ni katika Injili ya Yohana. Na haya yote umuhimu wake ni kututayarisha, kutuandaa, ndio wakati wa kusherehekea Ekaristi kitiwe kitu ambacho kiko mbali na sisi, kwa sababu tulisema Ekaristi ipo ndani ya wokovu, ya historia ya wokovu ama mpango wa wokovu wetu. So sijui, kwa hivyo tumesema hii sherehe ya karamu ya mwisho imegawanywa mara ngapi? Mbili. Sherehe yenyewe ina liturujia neno na ina liturujia ya Ekaristi. Lakini elewa kwamba hii liturujia ya neno pia imegawanywa mara nyingine mbili, kwamba kuna ile tunaita penitential rite ama ile hali ya kutubu na majuto, ndio ile ya kuanzia kwanza kujuta, sawa sawa. Then again tunaingia now the liturgy of the word, ambako sasa basi tunasoma maandiko matakatifu na tunagawiwa kwa kupitia homilia, alafu tunahitimisha kupitia sala za waumini, ambako tunajieleza kwa Mungu tunapomwambia katika maneno yako umetuahidia hili, basi tujalie hili. Katika maneno yako umetuahidia hili, ama uliwahidia watu wako hili, asante kwa sababu ulipowahidia na sisi umetuahidia na utatujalia. Ile ni liturujia neno, tunasema iko na yale liturujia ya penitential rite, ambako basi kuna majuto, and then kuna liturgy of the word, ambako basi Mungu anajigawa kwetu kupitia neno wake. Liturujia ya Ekaristi pia vile vile imegawanywa mara mbili, kwamba kuna ile sasa tunasema the liturgy of the Eucharist ambayo inaanzia na matoleo, sio sadaka, kwa sababu liturujia yote ile tangu mwanzo ni sadaka,
Ni sadaka.
ni sacrifice, ni kafara. Lakini sasa kuna ile matoleo, offertorio.
Matoleo.
Yes, that we call offertory. Sasa, oh yeah, of course that's Latin.
Ofatorio.
Sawa sawa, ama tuseme vipaji ambazo tunazileta zile zipo, ama tutaguzia huo maridadi tena tunapokuwa tunataja kitu kingine hapa. Lakini sasa tunapoanza na matoleo pale ndio unapata mpaka wakati wa mazishi kuna watu wamekuwa wakiuliza hilo swali, mbona kwa mazishi tunatoa matoleo, kuna matoleo? Kwa sababu ni misa.
Ni misa.
Na katika hiyo misa ambayo tunasema ni karamu ya mwisho, lazima tujiandae. Unakumbuka hata Yesu mwenyewe hata hiyo Sunday hakuwa na kitu chake, aliambia wenda ufungue punda, hata hakuwa anajua ni wa nani, lakini yeye ni Mungu, alikuwa anajua kila kitu, lakini hakutuelezea ule punda ni wa nani, si ndio? Zile ambazo walikuwa wanatumia ndizo hizo hizo alifanya nini? Alitumia. Kwa hivyo lazima watu wa Mungu, ili jambo ambalo lilikuweko tangu karne ya kwanza hata katika kitabu cha mitume, Kwa maana hakukuwa na mhitaji kati ama walikuwa wanakuja na vipaji zao, ndio basi hatimaye waweze kufanya nini? Kushirikishwa katika ile sala kwa ajili ya kusherehekea Ekaristi, uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Na sio ishara hii, sitarudia tena, nimesema kila siku sio ishara. Sawa, inaweza onekana sawa kwa macho ya mwanadamu inaonekana mkate, inaonekana divai, lakini hakika si divai, si mkate. Baada ya sala hii ya kuweka wakfu ama consecration. Naam. Tumesema kwamba ile sherehe ina umuhimu wake, kwamba ni jambo la pamoja. The unity of the celebration, the unity of the participants. Ni karamu ya mwisho. Tulisema bado ni komunio. So it is a celebration in unity, it's a celebration in oneness. Kwa hivyo vile vile katika sherehe hii umaridadi mwingine ni kwamba inaleta pamoja. Na ndio basi wanaleta vile vipaji zote kwa pamoja. Mtu hakai na vitu zake pale kando. Hata kwa misa unaona venye tunafanya. Tunaleta pale mbele.
Tunyanyuke tu kwa
Tunaleta sasa inawekwa pale kwa altari. Unaona? Then hiyo ndio part ya kwanza ya offertorio. Then the second part is the communion. Tumeleta sasa baada ya consecration, basi Kristo tena atatushirikisha ile kalamu yake pale tutakapopata nafasi ya kupokea komunio takatifu. So that's the second part of it. And of course the last part of the mass, isn't it? But in the liturgy of the Eucharist. Tulikuwa tunaongea kuhusu kusherehekea Ekaristi na tukasema kwamba ni maridadi wa kipekee sana kwa sababu hakika twafanya hivi kama kumbukumbu ya Kristo Bwana wetu aliyefanya hili mara ya kwanza. Hili likaendelezwa na mitume hasa katika karne ya kwanza tunalipata vile, na kwa sasa tunaliendeleza ambako basi twasherehekea. Labda kwa sababu hii ni misa, baadaye tutaweza, kwa sababu najua kuna maswali mengi sana yanayohusu misa takatifu. Si tuchukue fursa moja siku moja tuongee kuhusu misa tu. Hata ingawa hata hii sasa hivi tunaongea ipo, lakini tuongee kwa ajili sasa kule kusherehekea kwenyewe, tuongee kuhusu misa peke yake. Ndio baadhi ya maswali ambayo yapo tuweze kufanya nini? Kuyaguzia, si ndio? Kuingilia kwa undani, kwa sababu kuna umaridadi wa kipekee sana katika mafundisho yetu ya kanisa. Na tuweze yamalize yote kwa siku moja. Kwa hivyo vile mimi huwa nafanya, huwa na chokora chokora, ndio nikutie ari, nifufue ndani yako ari na tamani la kutaka kuelewa zaidi. Sasa ni juu yako utie bidii. Na ukiwa na swali hapa basi kumbuka Radio Maria. Radio Maria tupo kwa ajili yako. Basi unatuandikia swali tunaweza kuelezea mara moja kwa moja. Nakumbuka kuna mtu ambaye anauliza swali. Nafanya niulize swali kuhusu adoration. Kisha tunaongea kuhusu hivyo kwa sababu lazima tuongee kuhusu heshima tunaitoa kwa Ekaristi Takatifu. Naam, utajiri mara ya nne, wa aina ya nne ama jambo la nne ambalo latupa utajiri wa kipekee sana katika Ekaristi ni kwamba ni sadaka. Na hili tumesema ni sadaka.
ni sadaka
Ni sadaka. Sadaka inayotolewa na mwenye anaitoa anajitoa yeye. Na pale ambapo anaitoa bado ni yeye mwenyewe. Tulisema ni yeye sacrifice, ni yeye sacrificer na ni yeye altari. Ni nani huyu? Ni Kristo. Lakini kwa sababu angetaka kutushirikisha katika hii sadaka, ndio anaturuhusu tulete vipaji vyetu. Kwa hivyo hata zile vitu ambazo tunazileta zinafaa kuashiria kule kujisadaka kwetu. That's why we give from among our blessings. Tunatoa vitu zetu kama vile sasa tunalinganisha maisha yake na yetu. Yeye alijitoa yeye mwenyewe. Sisi hatutaweza kujitoa wenyewe kwa sababu hatuwezi jikomboa, lakini tutatoa kati ya zile vitu ambazo ametubariki nazo. Na mwanzo kabisa huwa ni mkate na divai.
na divai
And that's why it is very important that kwa kila misa kunatolewa mwanzo kabisa mkate na divai. Kwa sababu sasa tumemletea Kristo.
hizo ndio zinatangulia
Sasa ndio natangulia. Tumemletea Kristo. Tunapomletea basi hatimaye atachukua abariki. Katika ile karamu ya mwisho tumeguza pale, sio yeye alikuja na ule mkate na divai. Hata aliuliza, anauliza ni wapi tutakapokula karamu ya mwisho?
ya mwisho.
Atawaonyesha, mtayarishe. Mtatayarisha kwa nani? Mtatumia mikate ya huyo mtu mwenyeji wenu. Yeye ndiye atawapa divai. Na sasa mwenyeji wa Kristo katika kujitoa huku kwake ni mimi na wewe Mkristo mpendwa, tunaonufaika na sadaka hii ya kutukomboa. Sawa sawa. Kwa hivyo it is very important, tumesema ni sadaka. Kwa hivyo yeye alijitoa tayari na anajitoa tena, na sasa mimi na wewe lazima tujitoe kwa kutumia mali yetu ndio tushiriki katika kujitoa huku kwake. Hata unakumbuka ule wakati padri anapopewa daraja ya padri, anaambiwa aje? Baada ya kupata daraja na mpaka amepakwa mafuta, anaambiwa na askofu, pokea dhabihu kutoka kwa watu ukamtolee Mungu sadaka.
Pokea dhabihu kutoka kwa Yes.
Kwa watu.
Receive these offerings from the people, not the sadaka, not the ambayo pokea sadaka, naambiwa pokea dhabihu. Pokea hizi vipaji kutoka kwa watu. Sio kutoka kwa askofu.
Naam.
Kutoka kwa watu wale ambao utakuwa unasherekea ibada takatifu pamoja na wao. Basi huo umaridadi tena tumesema kwamba ni kwa sababu ni sadaka. Huo tajiri, that is, kwa sababu ni sadaka. And in sadaka it means you value kile kitu ambacho unakifanya ni cha maana sana kwako, kiasi kwamba Kristo mwenyewe amejitoa yeye mwenyewe. Mimi na wewe tutatoa mali yetu ndio tuweze kushirikiana na Kristo katika kule kutoa ile sadaka. So whenever you give your offertory, you give your offertory wholeheartedly that I am participating or I am joining Christ who offers himself in this celebration of the Eucharist. Sawa sawa? Yeah, so tumesema anajitoa kwa Baba tena. Kwa hivyo Kristo anajitoa kwa Baba tena, na katika kujitoa kwa Baba tena anatupa nasi kila mmoja wetu nafasi ya kujitoa na yeye. Lakini sasa kwa ajili ya wokovu wetu. Kwetu sadaka yetu itapata maana ikiwa itaunganika na sadaka ya Kristo. Na tumesema sio ile matoleo peke yake unaotoa, ni wakati wako, ni fikra zako, ni moyo wako, ni nia yako ya kuokoka. Hiyo ndio tunaita sadaka. Sawa sawa. Na hapa basi jambo hili tumesema hapo mbeleni kwamba katika jambo hili kanisa lote launganika. Kanisa lote launganika. It's one continuous community. From the farthest end of the world to the topmost end of the world, sakramenti ama Ekaristi inayoshirikiwa ni moja.
Ni moja.
Kwa sababu ni anayesherekea ni Kristo.
Kristo.
Haijalishi imetengana masaa mangapi, mbali ni moja ile ya Kristo.
Ya Kristo.
Na ndio basi unapata katika liturujia yetu leo hii wote tumesoma kuhusu nani? Yudasi huyu mwenye msaliti huyu, si ndio? Popote pale katika ulimwengu wote. Hiyo ndio liturujia ya leo, ndio somo la leo ambalo limesomwa. Kwa sababu sote katika ulimwengu tumesherehekea misa moja.
Ni saa moja.
Gani? The Last Supper ama karamu ya mwisho ambayo ni sadaka. Sawa sawa, it's a sacrifice of our Lord Jesus Christ for our salvation, na ametukaribisha, ametushirikisha tuweze kujisacrifice pamoja naye na kujisacrifice kwa sababu sisi miili yetu hii haiwezi tukomboa. Sasa basi tunatoa kutokana na mali yetu ambayo ni matunda ya bidii yetu ambayo tumetumia mili yetu kuweza kuendeleza. Basi kidogo tuweze kupata muda wa mapumziko, alafu basi baadaye tuweze kuendelea na tafakari yetu. Upendo wa Mungu, tukikumbushana kwamba Ekaristi na utajiri wa kipekee sana ambao tuliupata katika jina, haya majina ambayo twayatoa. Aidha tumesema Ekaristi na utajiri wa kipekee sana kwa sababu ipo katika mpangilio wa wokovu wetu, huko ambako twatumia vitu za kawaida, lakini kwa sababu ya kushirikishwa wema na utimilifu wa Kristo, basi zinatufaa katika maisha yetu ya kiroho. Tumesema sakramenti ya Ekaristi na utajiri wa kipekee sana haswa katika vile tunaisherehekea, maanake twaendeleza ule mwaliko wa Kristo anaposema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tukasema ina utajiri wa kipekee sana, maanake vile vile twaungana na Kristo anajitoa kwa Baba kwa ajili ya wokovu wetu. Asanteni sana. Basi tutakaporejea tena tutaweza kuhitimisha kuhusu utajiri huu wa sakramenti ya Ekaristi.
Na mpenzi msikilizaji, wapo una swali ama jambo lolote ama uweze kuelezea yale yote ambayo umeweza kujifundisha siku ya leo, nambari zetu zi wazi. Nambari ya rafa ni 23405, na vile vile unaweza kupigia simu hewani 011 0002009. Wale wote ambao wanatufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii Facebook page, hongera kwenu. Vile vile unaweza ukatuandikia ujumbe kwenye comment section, na ukumbuke kushare the page ili wengine wapate kuelimishwa zaidi.
Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu.
Hakika hakika, Mkaristia, mkate wa mbinguni, Ni kweli, manake ni Kristo kati ya watu wake. Tumesema anajitoa sadaka, Na hili jambo kanisa lilirejelea kila wakati. Na basi utajiri wa mwisho, wapendwa wa Mungu, ambalo tumekuwa tukijadili hapa kwa moja katika redio yetu ni kwamba Yesu yumo katika Ekaristi kwa njia timilifu. It is not a symbol. It is the real presence, yes, of Jesus Christ. That is another beauty that we cannot overemphasize.
No.
Ni umaridadi, ni utajiri wa kipekee ambako hatuwezi pata maneno ya kuelezea zaidi ya kusema kwamba hakika ni utajiri wa kipekee. Hamna jambo lingine tunaweza kusema kwamba yupo. Na huyu ni mwana wa Mungu, ni Mungu mwenyewe, ni mkombozi wetu, yu kati yetu.
No.
Na atachukua umbo sawa, wakati ule sawa, alichukua umbo la mwanadamu alipozaliwa mama Bikira na mambo kama yale, ndio pale msalabani. Lakini ametamani kwa sababu hataki tena azaliwe na Mama Maria peke yake, basi amekubali kila wakati katika ulimwengu popote pale tunaposherehekea Ekaristi, basi yu pamoja nasi. Ndio basi Mtakatifu Ambrosi asema hivi, nikinukuu moja kwa moja: mwamini kabisa kwamba hiki sio kile kilichofanywa na maumbile, bali kile ambacho baraka imekitakasa. Nguvu ya baraka yapita ile ya maumbile, kwani kwa baraka maumbile yenyewe hujikuta yamebadilika. Neno la Kristo lililoweza kuumba kitu kisichokuwapo bila kutumia kitu lisingeweza kubadili vitu vilivyopo katika vile. Anauliza swali Neno la Kristo liloweza kuumba kitu kisichokuwapo bila kutumia kitu lisingeweza kubadili vitu vilivyopo katika vile ambavyo havikuwepo. Kwani si tendo la ajabu kuvipa vitu maumbile yao ya kwanza kuliko kubadilisha maumbile yao. Mtakatifu ni Mtakatifu Ambrosi anasisitiza, anawaelezea Wakristo, atumii filosofia na nini, anawaambia tu hapa lazima muamini. Anauliza, mbona msiamini? Kama kwa neno la Kristo alisema, tuambiwa kwa neno huyu aliumba, isn't it? Mungu aliumba, isn't it? Akasema na kuwe na usiku, ama kuwe na kuna mwanga. Tenganisha mwanga na usiku. Tenganishe nchi kavu na maji. Kuwe na ndege wa angani. Kama kwa maneno yake angeweza kufanya kuwepo kitu, ile tulisema ex nihilo, from nothing.
From nothing.
Kama angeweza kufanya kuwepo na kitu kutokana na kisicho kuwepo, basi kwake yeye kilichoko kukibadilisha ndiyo kiwe kitakatifu, ingekuwa ngumu kweli? Haingemshinda, angeweza. Ndio basi anatuelezea, ama Ambrosi anasisitiza hivi, basi anapotuelezea ni mwili wangu, toeni mle, ni mwili wangu. Rufai kuuliza swali. Kama aliweza kusema na kuwe na mwanga na kukawa na mwanga, basi anaposema ni mwili wangu, kama vile tunakubali alisema kuwe na mwanga na kukawa na mwanga, anaposema ni mwili wangu, unafaa kuuliza swali kweli? Unafaa kuitikia kweli, umesema ni mwili wako Bwana, hakika ni mwili wako. Huyu ni Mtakatifu Ambrosi anayetuelezea vile kwamba Kristo yupo kwa njia kipekee sana katika Ekaristi. Kwa sababu na hii sakramenti imeinuliwa juu ya sakramenti zote, ambayo tulisema ndiyo mwanzo na ndiyo hitimisho ya sakramenti zote, ambako kwa hii Kristo huwa kati yetu kwa mwili wake na kwa damu yake. Huwa kati yetu akiwa Kristo mwenyewe kwa kweli, kwa uhalisia, kwa njia kamili, katika Roho wa Mungu, na ni Kristo mwenyewe mzima kabisa. Tunasema huu uwepo wake tunasema ni halisi kwa kutenga kwamba uwepo ule mwingine si halisi. As in, it's not symbolic. Tunasema ni real presence. Sio ati kuna kitu kimesimamia Yesu hapa. Hatumani, hawakilishwi yeye mwenyewe katika lile umbo la mkate.
Hawakilishi ni yeye mwenyewe.
Fuata hili umbo la mkate. In English we say symbolized in the bread. So these are two different things. That this is the symbol of the body of Jesus, and this bread symbolizes Jesus. May I say it's not exactly a symbol. It is Our own ability to perceive. Uwezo wetu wa kuelewa kama mwanadamu. Na ndio katika kuna wimbo mmoja ambao wanakili pale wanasema, hata ingawa macho yangu inaona mkate, ninajua ni mwili wako. Hata ingawa macho yangu inaona divai, ninajua ni damu yako. Kwa sababu gani? Ni wewe ulise?
Ulisema
Na kama ulisema, mimi ni nani nikupinge? Hakika ni mwili wake, ni damu yake, kwa sababu huyu ni Kristo Bwana wetu aliyeyasema haya maneno, na angetamani mimi na wewe tuweze kuyalinda. Jambo hili linaanzia katika mageuzo. Na ni yale maneno ya Kristo ambayo yanarejelewa tena kwa kinywa cha kuhani. Nimesema hivyo kwa sababu gani? Haya ni maneno ya Kristo mwenyewe. Ni maneno ya Kristo mwenyewe. Kwa sababu hata kuhani mwenyewe anasema toaeni mle ni mwili wangu. Hasemi toaeni mle mwili wa Kristo. Anasema toaeni mle ni mwili wangu.
mwili
Kwa sababu yale ni maneno ya Kristo. Na ndio nimesema ile karamu ya mwisho iliyosherehekewa ule wakati inasherehekewa tena. It is being celebrated once again, once again. In that same way it was celebrated at that time. Eh? Kwa sababu Kristo mkombozi wetu alisema kwamba kile alichokitoa chini ya umbo la mkate kilikuwa kweli mwili wake. Katika kanisa la Mungu siku zote kumekuwa na imani hiyo ambayo mitaguso mitakatifu inatangaza upya. Kwa mageuzo ya mkate na divai hufanyika mabadiliko ya uwamo wote wa mkate katika uwamo wa mwili wa Kristo Bwana wetu, na uwamo wote wa divai katika uwamo wa damu yake. Kanisa Katoliki kwa haki na usawa limeita mabadiliko haya mageuzo uwamo. Okay, sitaki kuingilia hiyo Kiswahili kwa sasa. Let me use a common word, though pia tutahitaji kuielezea. We talk of transubstantiation.
transubstantiation.
Yes, kwa sababu undani wa kitu, uhalisi wa kitu tunasema it is the substance. Sawa sawa, the substance. Kwa mfano ule mkate huwa it's wheat, but of course imepikwa, kwa hivyo umekuwa mkate. Ile ni kitu ambacho huwezi badilisha. Lakini sasa kwa yale maneno ya Kristo, toaeni mle ni mwili wangu, kuna hii neema ya kipekee sana, kuna hii baraka ya kipekee sana ambayo inapenya uhalisia wa huu mkate, unaugeuza. Kwa hivyo hata ingawa ukuonekana na macho ya mwanadamu unaonekana mkate, kumbe umebadilika, sio mkate tena, mbali ni mwili wa Kristo. Kwa sababu gani? Mwenye alisema na kuwe na mmea wa ngano, si hiyo mkate umetoka kutoka kwa ngano. Mwenye alisema na kuwe na huo mmea wa ngano, ndio huyu amesema ni mwili wangu. Ameuinua tena, sio tu ngano iliyopikwa, iliyookwa, hapana. Sasa ni mwili wa kwa maneno yale. Kwa hivyo anaposema yale maneno, hakika ule ulikuwa mkate sasa unakuwa sio mkate bali kwa baraka hii wema wa kimungu umeupenya kwa undani, umeubadilisha. Na ndio tunasema ni transubstantiation, umebadilika kwa hakika. Kuna kitu kingine anaita consubstantiation, au ndio naongea kuhusu sembo. Chukueni mle kama mwili wa Kristo. Hatusemi ni mwili kama, hasemi kama mwili wangu, anasema ni mwili wangu.
Ni mwili wangu.
Kwa hivyo imebadilika yenyewe. Ndio tunasema basi ni mageuzo uwamo, mageuzo timilifu.
Inabadilika yote yote
Exactly. Imebadilika kabisa.
kabisa.
Sitaki kuongea haya, lakini katika nyakati za historia kuna wakati watu wamejipata wanaona shauku kuhusu uwepo wa Kristo katika Ekaristi. Na Kristo amekumbusha, nilisema ni mwili wangu. Sitachoka kwa kukumbusha. So napata either Blessed Sacrament in a breed ama kitu kingine kama kile. Sisi Wakristo wa Katoliki sio watu wa kushinda tukigana mambo kama hayo, miujiza kama hayo. Those are unique ones because you have a miracle that happens every day, every time. What is that miracle? Yesu anakuja kati yetu kwa neno lake na kwa njia timilifu zaidi katika Ekaristi. Miracle nyingine gani tunahitaji? Hii ingine ni kwa sababu ya udhaifu wetu kama wanadamu. Ndio tunataka kuona na macho yetu. Tunataka kugusa. Lakini iwapo imani yetu ni timilifu, hatuhitaji hayo mengine kwa sababu tuamini haya maneno aliyosema hakika ni kweli. Na ndio basi tukasema kwamba Yupo kwa njia timilifu na sio ishara, mbali ni mwili wake hakika, ni damu yake hakika. Yupo kwa mwili wake kabisa na sio mfano. Ni Kristo katika mwili wake, ni Kristo katika damu yake kwa hali halisi, kwa ukamili wa damu yake, kwa ukamili wa mwili wake, kwa sababu ni maneno yake. Bwana Godwin, nimesisitiza haya na sita kusisitiza. Punde tu tunapomalizia ama tunapohitimisha ile sala ya kutia wakfu ama ile consecration, basi ule si mkate tena, bali ni mwili wa Kristo. Ule ambao tuleta kuwa mkate, basi Kristo ashaupokea akaufanya wake yeye, na alipofanya wake, basi anapotulegeshea anaturegesha yeye mwenyewe, sio mkate tuliomjalia, ameushirikisha uyeye, sababu ameleta, tumeleta, amechukua, amesema twaeni mleni mwili wangu, twaeni mnyweni damu yangu. Basi ni nini ambacho twapinga? Si ni dhahiri shahiri, ni mwili na ni damu yake. Hasa ule vile vile ni utajiri wa kipekee sana kwamba yu kati yetu. Tuambie na mama kanisa kwamba uwepo wa Kristo katika Ekaristia huanzia dakika ya mageuzo na hudumu muda wote ambao mambo ya Ekaristi yapo. Kristo ni wote kabisa, ni wote kabisa katika kila umbo na ni wote kabisa katika kila sehemu yao, kwa jinsi hii kwamba kumega mkate hakumgawanyi Kristo. Unajua saa zingine kuna mtu anashangaa, mbona saa zingine father ama askofu anatumia host kubwa hivi? Kwani kuna yule Kristo ni mkubwa kuliko mwenyewe tunampokea? La hasha. Nimesema katika lile umbo la mkate, Kristo yumo kwa njia timilifu baada ya maneno ya mageuzo. Kwa hivyo haijalishi kiwango inatoshana aje, haibadiliki chochote. Hata labda kukuwa na changamoto, labda zile hosa zenye ziko tuvunje, hakuna yule mtu atapokea mguu wa Kristo na mwingine apokee kichwa. Hapana, unampokea Kristo kwa njia timilifu, kwa sababu hawezi mgawanya, mbali yeye yuwaja katika zile vipaji kwa njia timilifu, ama katika yale maumbo kwa njia timilifu, kwa sababu yeye ni tajiri wa kipekee sana, anatushirikisha ule utajiri wake.
Timilifu.
Upendo wa Mungu. Hili ni jambo ambalo ni la maana sana na la uzito kweli kweli katika mafundisho yetu. Tuliuliza swali hili tukasema, twaeni mle ni mwili wangu. Haya ni maneno ya Kristo mwenyewe. Na alipoyasema alisema kwamba tuweze kuyarejelea kila wakati tunapomkumbuka. Na tutafanya hivi kila wakati tunaporejelea ama tunaposherehekea karamu ya mwisho, Ekaristi Takatifu, uwepo wa Mungu kati yetu, yale majina yote taja tisa ambayo tuliyasema. Haya maneno tunayorejelea, tunahitimisha hiyo command. Hasemi, haulizi na mkitsi mnaweza fanya hivi. Hapana, anasema fanyeni hivi. It is a command. If truly we have him in our midst, we do as he did. We invoke the blessings upon the gifts like he did. And that is very present. And now we are going to conclude, Godwin. Kuna wale ambao labda wangetaka unaweza tambua tu wenye wako kwa haraka haraka. You have only 1 minute.
Manake muda haupo nasi.
You have only 1 minute. Eh? Nitaka tumalizie hilo, ni radhi.
Aha. Kuna anasema, may I know the meaning of Hosanna and why did the disciples of Jesus, most of them died by hanging? Okay. Aha. Hao waliweza kunini? They did not hang themselves. Huh?
Okay. So maybe some of those is a bit separated from our topic today, but we'll address it later.
Okay. Top star from St. Nitanakili haya. Okay. Maana ya mkate kuwawanika mara mbili ni nini? Okay. Thanks Father Subanese, good teaching. Semili kutoka St. Bakita Kitengela. Hi Father na Subanese, ni Waweru wa Dhigio Limuru. Swali, tunakwanga na year before Christ ama BC na after death AD during Jesus time, miaka haikuhesabiwa ama? Okay, sawa sawa.
Hiyo nani hiyo? Ya Waweru, eh?
Ya Waweru.
Just tell him, eh? BCS inaweza maanisha before Christ, but AD haimaanishi after death. It means it's Latin for Anno Domini, year of our Lord. Kwa hivyo sio wakati alikufa na wakati alipozaliwa.
Yeah, our Lord. No.
Yeah.
All right. Okay. Hello, Subanese. I would like the priest to help us understand. Okay, when we should recite the long Nasadiki or Credo we normally do on Sunday, and the difference between the two.
Actually, just we should finish grace, eh? Ile na sadiki ile refu, eh? The Nicene Creed, eh? Hiyo ndio ya misa.
Nicene, huh? Ni ya misa.
Isipokuwa wakati wa Kwaresma na wakati wa Pasaka, kanisa imeturuhusu tutumie the Apostles' Creed.
Okay.
But ordinarily during Mass we celebrate the, you know, we recite the long one Sawa sawa, what we call the Nicene Creed.
Nicene.
But during Easter and Lent we are allowed to use the Apostles' Creed, ile ambayo tunatumia kwa Rosari.
Apostles' Creed. Aha, naam.
Yes, we are allowed. Sio lazima, but tunaambiwa tunaweza tumia.
Naam. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko ndani ya tamati. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, alisema Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akiwaosha wanafunzi wake miguu. Rosella Felstas Ouma.
Thank you so much, Rosera. Asante sana.
Aha. Brother Bernard, pia Ekaristi inaimarisha sakramenti ya ubatizo na kipaimara, maana ndiyo sakramenti iliyo kuu kuliko zote.
Thank you so much, Bernard. Eh?
Asante sana Brother Bernard.
Yes.
Aha. Naona mengine hatutayasoma.
Ni kweli tutambue tu.
Naona ndugu yangu hapa Justin Odhiambo kutoka Homa Bay, Ringa Parish.
Karibu sana Justin, eh?
Asante sana Justin. Salimia wote wa huko.
William JK, Hakika.
SC Clarita Ndiangui, Esther Mala, thank you so much. Labda utumalizie kwa sala padre.
Aha, asante. Basi tunashukuru wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja. Muda haunasi, kwa hivyo ndio tusiongelee zaidi. Na baadhi ya haya, kwa mfano kama ile swali ambalo tumeliona hapa, tutaweza kujibu baadaye, maanake kwa sasa ni muhimu tufuatilie yale ambayo inaoana na sakramenti ya Ekaristi. Lakini haimaanishi kwamba tutatupilia swali lako mbali. Huwa ni furaha yetu kila wakati tunapogawana wema wa Mungu kupitia mafundisho hili ya kanisa letu, kupitia kwa studio zetu hapa za Radio Maria. Basi tukuzidi kukaribisha usafiri pamoja nasi. Juma hili kuu, juma hili takatifu, wema wa Mungu we nasi tuweze kushirikia kwa njia timilifu fumbo la wokovu wetu, mateso, kifo na hatimaye ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuweze kuendeleza katika maisha yetu siku zote. Basi tukukusihi na kukukaribisha usafiri nasi kwa misaada yako ya kifedha, ya kisala, na vile vile kwa kumwambia mwenzako kuhusu Radio Maria, ndio katika kama familia moja tuweze kumpa heshima zake Kristo aliye kati yetu kwa njia timilifu, yani katika sakramenti ya Ekaristi. Kwa sasa basi tukuaga kwa sala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amin. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amin.
Amina.
Tuage kwa baraka, si ndio? Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tukae na amani, tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Asante sana.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.